Mazula one more time. Na leo nimekuja na lesson number 3. Kuna lesson number 1, number 2 na hii ni number 3 ambayo yenyewe itakuwa imeconcentrate sana kwenye kuelekeza kuhusu number system ambayo hii number system itakuwezesha kwa wewe beginner kabisa ambaye ndio kwa mara yako ya kwanza kukaa kwenye kinanda au umeshafanya lakini fanya kinanda kwa muda kadhaa, kwa miaka kadhaa, lakini bado huelewi theory ya number system, basi hii itakuwa ni video ambayo ni nzuri sana na inafaa kwa ajili yako. So kama tulivyojifunza, tumeshajifunza hizi natural keys, tumejifunza sharp pamoja na flats, tukajifunza majina yake, lakini sasa tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza number system unapokuwa umeshika key yoyote, jinsi ya kutengeneza ile number system. Kuja tuanzie kwenye key C ambayo ndio key ambayo ni nyepesi kuielewa. Key C, A B C, key C. Ukifuatilia lesson namba 1 na namba 2 sana sana lesson namba 1 ndio ime identify hizi natural keys. Sasa tukianzia kwenye key C, jinsi ya kutengeneza number system. Number system maana yake upate ile sound ya do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi do, upate hiyo sound. Sasa kwa hiyo sound ipo kwenye kila key eh. Do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti do, almost kwenye kila key ipo do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti do. Sasa wanatumia formula gani kupata hiyo nanili kupata hiyo jinsi ya kupata hiyo sound hiyo do re mi fa sol la ti do ambayo ni sawa na kwenye number system ni sawa na ukisema 1 2 3 4 5 6 7 1, huwa ndio hizo 1 mpaka 7, alafu narudi tena kwenye 1. Formula unayotumia kuipata ni kama ifuatavyo. Kwa mfano kama tupo kwenye key C, manake hapo ninaitafuta C inakuwa ndiyo moja yangu. Kama C ndiyo moja, manake natakiwa niwe na 2, niwe na 3, niwe na 4, niwe na 5, niwe na 6, niwe na 7, lakini zote zitakuwa ni za kwenye key C. So kama key C ni moja, mbili, manake itakuwa ni kutoka moja kwenda mbili huwa tunaruka half step. I mean nini step nzima. Tunairuka hii. Hii nyeusi nairuka naenda kunaipata mbili ambayo mbili yangu itakuwa ni D. Na kutoka mbili kwenda tatu ninaruka hii hapa ambayo ni E flat, nairuka hii naenda kwenye tatu. Kwa hiyo nakuwa na 1 2 3. Kutoka tatu kwenda nne, tatu kwenda nne siruki. 3 4. Kwa hiyo nina 1 2, kutoka moja kwenda mbili nimeruka, mbili kwenda tatu naruka, tatu kwenda nne, tatu kwenda nne siruki kwa sababu hakuna nanili hapa. Tatu kwenda nne, alafu nne kwenda tano, tano kwenda sita, sita kwenda saba. Kwa hiyo kutokea 4 5 6 7 nakuwa naruka hatua nzima. Kutoka 4 kwenda 5 naruka hii F sharp naenda kutoa kwenye 5. Kutoka 5 ninaruka kwenda kwenye 6 ninaruka huyu A flat, na kutoka kwenye 6 kwenda kwenye 7 ninaruka hii hapa B flat. Kutoka 7 kwenda 1 na yenyewe ninaruka. Kwa hiyo mwisho wa siku napata kitu hiki hapo. 1 2 3 4 5 6 7 1. Hivyo basi noti kitu kifuatacho. Unavyoshika key yoyote kutoka namba 1 kwenda 2 kwenda 3 nitakuwa ninaruka step nzima. Lakini kutoka 3 kwenda 4 na kutoka 7 kwenda 1, 3 kwenda 4 na 7 kwenda 1 siruki. Siruki step yoyote. Maanake nina 3 kwenda 4 alafu nina 7 kwenda 1 ndio siruki, lakini kwingine kote naruka ili nitengeneze number system 1 2 3 4 5 6 7, alafu narudi kwenye 1. Kwa hiyo 7 kwenda 1 siruki na 3 kwenda 4 siruki. Ninaporuka ni kwenye 1 kwenda 2, 2 kwenda 3, alafu naruka tena kwenye 4 kwenda 5, 5 kwenda 6, 6 kwenda 7, 7 kwenda 1 siruki. So that is how number system ina. Nitakuandikia pia kwenye description box hapo ili uweze kama hautanielewa kwenye maelezo utasoma kwenye description box hapo na kuandikia ili uweze kupata hiyo formula. Let tuchukulie mfano hapo kwenye key ya F sharp. Huko kwenye Sharp. Hii ndio F sharp. Unatumia formula ile ile kutoka moja kwenda mbili, naruka moja, naruka, nairuka hii, nairuka G na kwenda kwenye G sharp. Kwa hiyo F sharp ni moja, G sharp inakuwa ni mbili, B flat inakuwa ni tatu. Kwa hiyo ni moja, mbili, tatu. Kutoka mbili kwenda tatu ninakuwa nimeruka A, ndio naenda mbili kwenda tatu. Kutoka tatu kwenda nne nilisema haturuki. Kwa hiyo tatu kwenye F sharp nne itakuwa ni tatu nne. Kutoka nne kwenda tano naruka, kutoka tano kwenda sita ninaruka, kutoka nne kwenda tano nimeruka C. Kutoka tano kwenda sita nimeruka D. Kutoka sita kwenda saba nimeruka E. Kwa hiyo tuna moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Kutoka saba kwenda moja siruki. Kwa hiyo tunakuwa tuna moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, moja. Do re mi fa sol la ti do. Kwa hiyo ndio hivyo zinapokuwa. Kwenye key ya C sharp ni vile vile tu. Kwa hiyo kwenye key ya C sharp sasa hivi sitakuelekeza sana, ila nitakuonyesha almost kila nanili inavyotakiwa kuwa. Kwenye kesi ya C sharp kwa mfano, C sharp itakuwa moja, D sharp itakuwa mbili, F itakuwa tatu. Natumia formula ile ile. F sharp inakuwa nne, G sharp inakuwa ni tano, B flat inakuwa ni sita, C inakuwa ni saba, C sharp inakuwa moja tena. Kwa hiyo una kutoka tatu kwenda nne utaona moja, mbili, tatu, nne, tatu, nne sijaruka, tano, sita, saba, moja, saba, moja sijaruka. Hivyo hivyo unaweza nikafanya kwenye B, labda B ikawa ni moja. Kutoka moja kwenda mbili naruka, kutoka mbili kwenda tatu naruka, nimemruka B. Kutoka tatu kwenda nne siruki. Kwa hiyo moja, mbili, tatu, nne, moja, mbili, tatu, nne, tano, kutoka nne kwenda tano nimeruka, tano kwenda sita nimeruka, sita kwenda saba nimeruka, saba kwenda moja sijaruka. Kwa hiyo kwenye B na B, C sharp, E flat, E, F sharp, G sharp, A sharp, B. Ndivyo inavyokuwa kwenye key yoyote ile unaweza ukafanya hivyo. Kwenye key ya embe E inakuwa ni moja, naruka kwenda mbili, naruka naenda tatu, tatu kwenda nne siruki, nne kwenda tano naruka, tano kwenda sita naruka, sita kwenda saba naruka, saba kwenda moja, saba kwenda moja siruki. Kwa hiyo hapa kwenye E maanake nitakuwa na E F sharp, E F sharp, G sharp, A, B, nina C sharp, nina E flat pamoja na E yenyewe. That is how it is. I hope utakuwa umenielewa. Ukitaka kutengeneza key yoyote ile, tumia formula hiyo hapo, kwamba unapotengeneza number system kutoka namba moja kwenda namba nyingine, kutoka namba moja kwenda mbili kwenda tatu, unaruka step nzima. Kutoka tatu kwenda nne hauruki, maanake unakwenda half step pale, hauruki. Kutoka pia na kwa hiyo sehemu mbili ndio unakuwa hauruki, una tatu kwenda nne pamoja na saba kwenda moja. That's all about the number system, na nitakufundisha kutokea hapo kwenye number system jinsi ya kutengeneza codes, kwa sababu hii ndio formula unaitumia kutengeneza codes. Tunatumia formula hii kutengeneza codes. I hope you get me until tutakapokutana tena kwenye next kipindi kingine. Unaweza ukasubscribe, comment na ukashare na wengine pia kuhusu kitu hiki kizuri. Na anayetaka kujifunza key zote, huu ndio mlango wa kujifunzia key nyingine zote. Kama hujanielewa hapo, pia kuna ile nini, tumia playback. Hii ni lesson number 3. Welcome to the lesson number 4. Thank you and have a nice time.